Mimi niliwaambia angeposti.
Mimi nimegundua Mwijaku hajasoma.
Ndio.
Nimegundua pale. Sababu yeye ndio alienda kuchukua pasipoti zetu, akakaa nazo.
Ndio. Ndio.
Kakaa nazo hizo pasipoti zetu za kwa ajili ya safari. Siku zote kaja kunipa mimi bado siku 2 kuondoka.
Ndio.
Mimi nikajua kila kitu kiko sawa fresh.
Hamna visa.
Tumefika airport sasa, tuondoke. Tumeshapiga picha nini kwa heri mbwembwe zote.
Mmeshaagwa, mmeaga.
Tumeshaaga, tumeagwa. Mke wangu nimemwambia mke wangu tubiri upate mabazee kutoka Uturuki. Basi kufika pale kuwapa zile passport akaona visa ipo. Lakini tarehe ambayo tuliandikiwa sisi ubalozini ni tarehe 1 ndio tunataka tukanyage Uturuki.
Baba mwezi wa 7.
7. Sisi tumekuja kusafiri tarehe 20 na ngapi hapa?
Mlikuwa mnaiwaza sana.
Kwa sasa kinachokuja kutokea ni nini? Kinachokuja kutokea ni kwamba hatukuwa na njia yoyote ya kusafiri. Labda tusafiri kama wazamiaji. Tuende tukakamatwe kule turudishwe na escort.
Tatizo lako unatamba sana.
Baba Levo Azamia.
Safari nyingine uwe unasema ukishafika eneo la tukio.
Kuna kijana, ngoja
Nisiage.
Kwa nini
nimuelekeze.
Wewe unanijua mimi?
unaaga?
Ndugu yangu tarehe 1 nanyanyuka.
Menyu ya leo.